Piga magoti. Piga magoti. Umetokea wapi?
Dar es Salaam.
Eh?
Dar es Salaam.
Umetokea Dar es Salaam.
Ndio.
Umefikia wapi?
Nimefikia hapa kanisani.
My God. Umetoka Dar es Salaam unalala hapa kanisani.
Ndio.
Unataka Mungu akufanyie nini baba?
Nataka Mungu anisaidie nipate kazi.
Unataka Mungu akusaidie upate kazi.
Ndio.
Mungu ni naye na kazi unakwenda kupata. Nasema Mungu ni naye na kazi unakwenda kupata. Una level gani ya elimu?
Na degree ya usimamizi wa kodi.
Degree ya nini? Usimamizi wa kodi.
Ndio.
Umefanya umetuma maombi wapi na wapi? Sehemu nyingi.
Sehemu nyingi.
Chukua mafuta makubwa yale. Acha bahasha hapo. Chukua mafuta makubwa yale. Chukua na damu ya Yesu. Chukua na damu ya Yesu. Zitatokea kazi mbili, utachagua moja. Lakini hii mafuta italeta kazi ya kulipwa $1,000 kwa mwezi.
Amen.
Utachagua wewe. Na hii damu ya Yesu italeta kazi ya kulipwa
1000.
hii 1,500 kwa mwezi. Kwa utachagua wewe. Kabla ya Desemba, nenda Bwana akupe kazi.
Amen. Amina.
Jina la Yesu. Viinue vyeti hivyo. Ndaziona kazi. Nenda kae. Wenzako wanatoka Dar es Salaam kwa wahubiri wanaosema wakubwa. Wanatoka Dar kwa wahubiri wakubwa. Alafu wakija Mbeya wanalala hapa chini. Na anaondoka na anakwenda kupata kazi. Nimetumiwa message hapa kwamba kuna mtu amepata kazi, yani kapata kazi bila interview. Na ndicho kinachokwenda kutokea kwako brother. Unakwenda kupata kazi bila interview. Pokea neno hili la kwako. Pokea. Pokea. Shuke pale kutoa hiyo crown hiyo ya kiganga na kumtenga kwenye roho. Mtoe kwa shehe. Toe kwenye mizimu, toa na jina lake, toa na jina lake, toa na jina lake. Jina lake la asili. Saidie yule. Toa hiyo. Haya, chukua chumvi tayari, chukua chumvi hiyo. Pasua chumvi kidogo haraka haraka. Weka mkononi mwako haraka. Haya, weka kwenye paji la uso. Ukawe chumvi kuanzia leo. Kidogo tu. Yaani ukiamka hapa unaamka na nyota yako na utukufu. Jina la Yesu. Chukua mawe matano. Chukua mawe matano hapa, chukua matano hapa. Nitakupa maelekezo. Chukua mawe matano hapo, mawe matano. Unapotokea kule, mama, chukua huko. Okota mawe matano ya upako hapo. Subiri hapo hapo kwanza. Haya, njoo wote mwokote hapa. Simameni. Hakuna atakayekula cha kwenu kuanzia leo.
Fungua. Haya, njoo mfungue wote. Njoo fungue. Hakuna atakayekula cha kwenu. Na yeyote aliyekula cha kwenu anakwenda kukitapika na kinakwenda kurudi. Nguvu ya Mungu inatembea mahali hapa. Brother, nani akakupa mkono wangu? Yes. Walitumia kufuli 5, ulitakiwa kuwa na 2500. Maana yake ulichokuwa nacho leo ulitakiwa kuwa nacho mara 5 zaidi. Naona kufuli limefungwa, na hata nikikuelekeza watu huwezi kuamini kama wao wamehusika, lakini naona uharibifu kwenye maisha, naona kuna mateso yaliyotengenezwa, kuna vitu ambavyo unaweza kuwa unatamani kuvisolve, unatamani uwe kama fulani na uweze kuwa kama fulani, wewe unao. Yaani wewe hata kusema leo natamani niwe na milioni 500, wewe ndani ya mwaka mmoja wewe unao. Lakini sasa wenzako wamekurudisha, sasa umerudi nyuma. Maana yake wakati wenzako wanakwenda mbele, wewe unarudi nyuma. Ninaona vifungo vilivyoambatana na wachache, lakini wanaoangalia watu, kuwasaidia watu wawe, naona mateso ambayo injili sio mbwembwe, injili ni nguvu ya Mungu. Njoo baba. Unaitwa nani? Subiri, kimya, ngoja, subiri. Unaitwa nani wewe? Huyu dada ana duka la mtu jumla. Ana duka la mtu. Kifuani, ana duka la mtu. Tumbo ni store. Na inaweza kuwa inamtesa sana. Hebu chukua jiwe la upako. Chukua jiwe la upako hapo. Malini, chukua jiwe la upako. Mwekee yule dada kifuani pale. Huyo huyo bonge nimesema ana vitu vya watu kifuani. Wewe achilie kifuani tu ile jiwe uone kitakachotokea. Naomba jiwe lingine liachie tumboni. Haya, msimzuie sasa kamera. Fire! Nachoma hiyo duka. Nachoma. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Lulu. Lulu. Anatokea wapi? Njoo na wewe. Wewe unaitwa nani? Yule. Sasa mbona naona kataa laana. Kuna laana unailisi wewe. Sijajua unailisi laana ya nani, lakini naona kuna maisha unayopitia, kuna mtu anapitia ambayo sio ya kwako. Unaishi maisha sio ya kwako. Naona laana hapa wewe unaishi maisha ya laana ambayo, yani unaishi maisha ya laana. Umekuja na nani? Mama yuko wapi? Mama yake yuko wapi? Mama. Unaishi maisha. Yule nani? Eh? Bibi. Wewe unaishi maisha ya laana huyu na amerithi. Na anaye Amearithi maisha ya laana 100%. Kalisi maisha ya laana ya 100%. Yaani anaweza wahudumu nimesema wachache, yes, watatu tu wanifuate, wanne. Lakini wengine naomba muangalie namna kuwahudumia watu. Maisha, naona maisha ya laana lakini ni ya kurithi. Hayo maisha unayoishi brother ni maisha ya kurithi. Yaani kuna vitu hata wewe ukikaa hivi huwa unatamani, okay, labda tuzungumze. Natamani kusema ukweli, lakini yani ninafunga na kuomba, nitamani niseme ukweli, lakini katika maneno 10 nitakayozungumza ukweli moja au yote yakawa ya uongo.
Ni kweli baba, ndio tabia yake, ni kweli kabisa. Yaani nimeteseka sana mimi na huyu mtoto. Ni mtoto wangu wa kwanza.
Ni mtoto wa kwanza.
Nimeteseka sana na huyu mtoto wangu. Yaani sina maisha, yaani sina raha duniani.
Huyu mtoto kalisi tabia za huyu bwana wa huyu mama. Huyu.
Nisaidie baba, nitamuita na
Kalisi tabia za bwana wa huyu.
Alipo hapa huyu mwanangu hata kununua nguo hawezi.
Manake
Yaani yuko tayari avae nguo za babu yake mzaa mimi, yani mume wa mama.
babu yake mzanani.
Yaani alipo hapa hajawahi nunua nguo yake, yaani mvulana unapomuona hivi. Yuko tayari akavae nguo za babu yake, lakini ambazo nimenunua mimi anaweza kavaa hapo kwa kuzikataa na kwa hazitaki, lakini vya babu yake ndio wanakuwa against. Na tabia ya baba ni ya uongo kama alivyo mwanangu. Yaani mpaka huwa anasikitika sana.
Haleluya. Haleluya. Chapia Yesu makofi. Haleluya. Sikiliza. Mwambie mwenzako mateso leo yanaisha. Umelisi tabia ya nani? Muulize mwenzako umelisi tabia ya nani? Unaishi maisha ya nani? Leo yanakwisha. Ijumaa tunayamaliza. Leo yanaisha. Haleluya. Sikiliza. Nataka Bwana Yesu akufanyie nini Bwana mkubwa? Unatamani Yesu akufanyie nini? Hebu niambie shauku yako kubwa. Tamani upone.
Yaani ninamshukuru sana Mungu, alafu ninaona ajabu kwa sababu siku ya kwanza wakati nakuja huku mimi kuna kanisa ambalo nilikuwa nasali, nimetangatanga sana makanisa mengi mpaka nilienda kwenye kanisa moja hivi wakaniambia nipeleke chungu na picha yake, nikapeleka, baadaye nikakimbia nikaondoka. Nimeteseka sana, ila tu Mungu amenisaidia. Hiyo juzi wakati nakuja huku na penyewe nilitoka Isyesye kule mbali nikakanyaga kwa mguu mpaka kufika hapa kwa sababu ya huyu mtoto.
Piga magoti. Piga magoti.
Alafu na yeye siku ya kwanza alipokuja, mama ananiambia, namwambia mama, anasema hivi, mama wewe kama umewahi kanisani kuja hapa. Mama akasema hivi, nashangaa nimefika mtu hapa, mtoto wako nimemkuta. Niliona ajabu, nimetoka kule kizunguzungu nikafika hapa namkuta. Nilichanganyikiwa, nilipomuona nikaona amevaa pensi. Nikasema Mungu, najua umeshafanya. Najua umeshafanya.
Alikuja hapa amevaa pensi.
Siku ya kwanza alikuja amevaa pensi, wakati alikuwa mbishi, mbishi, mbishi.
Kuja hapa.
Kuja hapa, lakini siku alipokuja akawa amevaa pensi, nikasema Mungu nakushukuru. Yaani hata alipokuwa ana bidii wiki karibu ya pili ana bidii kuja hapa, nikajua Mungu ameshamfungua. Yaani mwanangu alikuwa na tabia nzuri, lakini akaja kaharibika karibu miaka 10, kusoma hataki, kufanya kazi hataki.
Toka nje.
Nimemuona yuko hapa. Nikamtupa
Toka. Toka nje. Fire. Anaitwa nani? Nani? Ele nani? Ele Godfrey.
Godfrey Kibanda.
Unajua, unasikia?
Mpaka baba anaumwa.
Anaumwa mume wangu ninavyosema kwa sababu ya huyu mtoto. Mimi mwenyewe sina raha, yani natembea kama dubu. Ila namshukuru Mungu, siku ya kwanza mimi mwenyewe kuja hapa nilikataa. Lakini baadaye nilitembea kwa mguu, mume wangu akasema nikifika hapa nisikukute. Ni kitu umeenda kukifanya.
Haya. Haya, hebu subiri. Hebu subiri sasa. Huyu mtoto hatuwezi kumlaumu kwa sababu amerithi tabia. Sio yeye. Sio yeye. Hizi tabia zinaondoka leo. Hizi tabia zinaondoka leo. Unaona wazazi wanavyolia. Hizi tabia zinaondoka leo. Zinaondoka leo kwenye familia.
Mpaka nasema bora nife mimi. Lakini nikasema Mungu kaniambia nitoe mimba huyu mtoto ananitesa. Kuna mambo mengine anafanya sio ya yaani sio mazuri. Nilikuwa nateseka mimi duniani hapa, sina raha kwa sababu ya huyu.
Mlipanga mtoe mimba.
Yaani mpaka nilifikiria mpaka nikasema ningetoa mimba kuliko mateso nayopata mimi jamani.
Ulifikiri hivyo kwamba ni afadhali ungetoa mimba.
Jamani, nateseka na huyu mtoto jamani, lakini namshukuru Mungu. Siku ya kwanza alipokuja hapa nikajua Mungu asante, mwanangu amefunguka, maana alikuwa anakataa kanisani. Nilienda kwa mchungaji mmoja, mchungaji akaniambia ngoja miaka 50 ndio mtoto wako atafunguliwa.
Mchungaji alisema mtoto atafunguliwa baada ya miaka 50. Subiri miaka 50. Unaona mama anasema, yani maana yake
Nilienda kwa mchungaji mmoja akaniambia ngoja miaka 50, nikakimbia kwa mahali pale jamani.
mtoto atafunguliwa baada ya miaka 50. Tafasiri yake ni 2020, eh? Maana yake atafunguliwa mwaka 2070 mtoto. Mama, natabiri la katika maisha yako kuanzia sasa. Natabiri la. Pokea jina la Yesu. Jina la Yesu. Amen. Umefunguliwa. Stuka, amka. Jina la Yesu. Nenda kaka. Chukua maji madogo pale nani? Madhabahuni. Chukua maji madogo pale madhabahuni. Chukua maji, chukua maji, chukua. Mama, chukua maji. Tabia za bwanako zimemwachia mjukuu wako. Unaishi tabia za nani? Unapita kwenye maisha ya nani? Panda madhabahuni pale. Mtashuka na kilio, mtapanda, mtashuka, mtapanda na kilio, mtashuka na furaha. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Jina la Yesu. Angalia huyo amefungwa kamba, alafu ameunganishwa na, yani amefungwa kamba, hii kamba amefungwa. So unaona jinsi alivyo, kafungwa kamba. Kafungwa hii kamba, lakini ile kamba kaambatanishwa na tabu, shida na. Amina. Nenda kakae mama. Naiona nakiona kilio cha furaha katika maisha yako. Iko kitu Mungu anakwenda kufanya sasa. Yuko mama mmoja ana vidonda miguuni, naomba tuone naye. Kuna mama ana vidonda miguuni. Naona vidonda vya kichawi. Ninaona vidonda lakini ni vya kichawi. Ha? Mama njoo, mama njoo, mama njoo, mama njoo. Watoto wako wamekufa, ndio amekuachia mjukuu huyu. Mchanga miezi 7. Kwa baada ya kufa ndio magonjwa yakaingia kwako. Eh? Umetokea wapi? Karobe. Eh? Ulielekezwa na shangazi hapa kufika. Yusta Maundi. Yusta Maundi. Umechukua ikonde zote. Na umekunywa miaka mingapi? Toka 2007, miaka 13. Miaka 13.
Glasi yangu pale, mimina maji kwa ile chupa ya maji pale, mimina kwa ile glasi afu kunywa. Alafu nitakwambia kitu kushuka. Umechoka kunywa dawa za BP, za moyo, moyo umevimba, umechoka, unakunywa kila siku. Saa hizi chukua damu ya Yesu. Naye mjukuu naye aongei. Naona miji na mjukuu naye pia aongei. Eh? Jina la Yesu. Sasa ulipokuwa unamzuia, ulikuwa unazuia baraka zake. Toka nje. Haya. Huyu kwenye ofisi yake kuna mbwa inayochukua pesa, inayofukuza wateja. Naona mbwa wako watatu kwenye ofisi yake. Naona mbwa watatu. Unaona mbwa kama mbwa. Naona mbwa watatu kwenye ofisi ambao watu wakija wateja, mbwa inawafukuza. Unaona? Alafu weka. Naona mbwa watatu usiku. Watu wateja wanapokuja, mbwa inafanya vile. Kwa hiyo wateja wanaondoka. Nasemeje mama?
Kuna hiki huku na huku. Niliungua.
Uliungua siku moja.
Nilianza kuungua mguu wa kushoto, wakati nageuka nikaungua mguu wa kushoto. Nilianza kuungua mguu wa kushoto, tena wakati nageuka
Wewe wa kushoto kule brother, unaona kidonda?
nikaungua mguu wa kulia.
Kamera kule. Iko wapi? Kuna matukio mawili hapa. Ugawane hawa watu. Naomba njoo wagawie katoni mbili hapa waje. Uliungua mguu ukaungua na siku moja.
Siku moja
Tuone mguu. Mwaka gani mama?
mwezi wa 6 mwaka huu.
Mwaka 6 mwaka huu. Unaungua siku moja hapa, unaungua na hapa, sio yeye?
Ndio.
Naomba damu ya Yesu. Ninakiondoa hiki kidonda. Hiki sio kidonda. Hiki sio kidonda. Ni sehemu ya kike ya mwanamke. Ila ni sehemu ya mwanamke aliyekufa. Huku walichukua sehemu ya mwanamke na huku wakachukua sehemu ya mwanamke, wakapachika sehemu ya mwanamke, walichukua wakapachika huku, wakaiweka ile sehemu ya mwanamke aliyekufa, wakaivisha moto. Kwa hiyo ikaenda ikachoma, lakini ikakaa. Nini matokeo? Ni kwamba hawezi kupona kwa sababu yule mwanamke aliyekufa, kwa sababu anavyoendelea kuoza, yaani yeye ndivyo anavyoendelea kuoza, kwa sababu ile sehemu ilishaoza. Kwa hiyo na yeye anaendelea kuoza. Hivi wewe unafikiri kuiondoa hiyo sehemu ya kike kwenye mguu hapa ni jambo dogo? Tunataka tuitoe sasa. Wewe unaona Donda, kimi naona ni uke. Huku naona uke na huku pia naona uke. Huku naona uke. Na huku naona uke. Lakini kule ulishaoza zamani. Sasa huku ndiko unaokwenda sasa unamla. Hii. Yaani ni rahisi sana. Na ni rahisi kutukana, ni rahisi kutokuamini manabii. Naondoa uke. Weka geuza. Naomba hii. Ukawe shuhuda.
Amina.
Upokee uponyaji.
Asante.